Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kupitia kikao chake kilichofanyika leo kimewateua wabunge 8 wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF.
Akizungumza na TBC, mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Ramadhani amesema uteuzi huo umefanyika baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge Job Ndugai ya kuitaarifu NEC kuwepo nafasi 8 za wazi za wabunge wa viti maalum kupitia CUF.
Ibara ya 78 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisoma pamoja na kifungu namba 86A kifungu kidogo cha 8 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha leo tarehe 27 Julai 2017 imewateua wafuatao kuwa wabunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF. Walioteuliwa ni kama ifuatavyo: moja ni ndugu Rukia Ahmed Kasim, pili ndugu Shamsia Azizi Mtamba, tatu ndugu Kiza Hussein Mayeye, nne ndugu Zainabu Mndolwa Amir, tano ndugu Hindu Hamisi Mwenda, sita ndugu Sonia Jumaa Magogo, saba ndugu Alfredina Apolinari Kahigi na nane ndugu Nuru Awazi Bafadhiri. Uteuzi huu umefanyika baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania ambaye kwa mujibu wa kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi alimtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi uwepo wa nafasi wazi 8 za wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Wananchi CUF.
Kailima amesema hatua hiyo imetokea kufuatia kuvuliwa ubunge wabunge 8 wa viti maalum kupitia Chama cha Wananchi CUF baada ya kufukuzwa wanachama wa chama hicho na hivyo kupoteza sifa za kuwa wabunge kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.